Manake nini? Hebu nyanyuka hapo. Unachanga changa nini? Nimekwambia nyanyuka, fanya haraka. Chukua ndoo. Fanya usafi.
Dada, usimfanyie hivyo shemeji yangu, naomba mimi nideki.
Neema, jamani mwanangu. Mwanangu mbona uko hivi jamani? Jamani kwa nini jamani? Jamani. Sokolo jamani atakuniuya mwanangu mie jamani. Mama we. Mwanangu umejiona ulivyo. Jamani mwanangu. Unataka nini mwanangu? Unakufa mwanangu. Jamani mwanangu anakufa. Kinachokuchekesha na kuuliza nini? Hivyo unajiona ulivyo? Eh? Umetolewa hapa uchi uchi mpaka hapa. Unajiona ulivyo? Hapa yote haya yasingetokea kwa ajili yako wewe tu, wizi wako wa kipumbavu. Kila siku wewe wizi, kila siku wizi. Ah, yote wewe tu yasingetokea. Mbavu mkubwa. Leo kesho tunaiweka wapi sura yetu huko nje? Watu wanatusikia makelele hayo yote. Eh? Nakwambia aje baba yako hapa. Eh? Unatolewa na bukuta tu mpaka hapa. Si kifo hiki. Eh?
Ndogo la mikota jamani. Ai. Sasa anakuja tu anatuchukua anatuweka hapa jamani.
Wizi wako ndio unatufanya hivi. Mtoto gani usisikie leo yanatukuta haya jamani, jamani baba Sokolo ungekuja jamani. Ndongolo jamani, Ndongolo tani huya mwanangu.
Baba
Sasa kimya, hakuna kucheka. Unaona yale ajabu hayo yaliyotokea, unaona ya kijinga. Kinachokufurahisha nini? Kimya. Unafurahia kufa? Fyoko.
Sijui.
Maana yake nini sasa? Jinga mkubwa.
Namwaga dawa hii hapa nanyunyiza, akipita tu Suzana, yaani nataka adondoke hapa hapa, asiombe hata maji. Na sitaki kufurukuta furukuta wala nini, akatike kama kuku. Shenzi huyu. Maka kazi yake kunidhalilisha dhalilisha tu kila kukicha. Suzana! Suzana! Suzana mwanangu.
Abe.
Njoo mara moja.
Mimi sitaki.
Hautaki? Shenzi sana wewe. Yaani mimi nakuita mama yako unaniambia hutaki hivi kweli? Umeanza lini tabia kunikatalia mimi wewe? Eh? We mtoto una lazi eh? Sasa endelea kukataa na kaa huko huko nje leo na hakuna kula. Shenzi wewe. Kwangu kupofua macho sasa haya utakula hayo macho yako yalopofoka. Mbuzi we. Ugali Mwilu. Nadhani tangia siku ile hatujaonana tena. Sasa leo nimekuja kukuthibitishia kama mimi ni mchawi. Nataka nikutoe katika ulimwengu wa dunia, nikulete katika ulimwengu wangu. Na kuanzia sasa utakuwa msukule wangu.
Hapana Masusi, hapana. Mi sikuongea kwa ubaya. Haki ya Mungu vile nisamee. Mi sikumaanisha hivyo. Haki ya Mungu vile sirudii, nisamee, usinifanyie hivyo.
Poa, mambo vipi? Wewe mbona upatikani? Mimi nakutafuta tokea juzi unajua. Ndio. Ah, okay sawa. Kwa hiyo ina maana unarudi leo, uko njiani? Ah, pale kwa dada yako eh? Basi sawa, mimi utanikuta, alafu ukishafika mazingira yatakaa sawa. Eh, kila kitu kitakaa sawa. Ni wewe tu sasa. Yaani wewe ndo utachagua tuende wapi. Eh, ndio. Si unajua mimi mwenyewe mambo yangu, mama mtu. Nakuelewa sana unajua. Nakupigia.
Ulinipiga mimi kisa naongea na simu hapa hapa leo naongea, nimekusikia kila kitu unachokiongea. Shizo, wewe ni muuni, ni malaya wewe. Nimekuvumilia, nimechoka. Yaani sasa ifikia tu sasa tena nimechoka. Nimekuvumilia sana mwanaume. Mwanaume gani ambaye uliziki wewe? Nakupa kila kitu. Kwani uliziki? Wewe ni muuni eh? Eti. Hata sielewi nikufanya kitu gani wewe. Kwani uko hivyo lakini? Afu naniangalie. Shizo.
We kibuyu, nilikuja kukufata nikakuita ukaja ukapotea, nikakuita tena ukapotea. Unanidharau wewe eh?
Hapana mkuu, sio kama nilikuwa sitaki kuja mikononi kwa, ila yule mama ana mtalaka wake ambaye ametalakiana naye. Huyo mzee ni hatari sana, na baada ya kugewa malalamiko na yule mtalaka wake akaamua kufanya kitu na kukufunga wewe, ila alisahau tu kuwafunga na wengineo, na ndio maana ikawa rahisi mimi kupatikana na ikawa ngumu sana kuja kwako wewe, kwa sababu wewe ndio ulikuwa umebeba iko kifungo.
Mimi ndo gwiji wa magwiji, na ndo maana umerudi tena kwenye mikono yangu. Nimewaangusha magwiji wa magwiji, sembuse nani? Ndio mimi Ndongolo wa Mikota, wananiogopa kijiji kizima.
Mama, mbona kama umedondoka? Mama, mbona kama umedondoka? Haujaumia? Mama, mbona kama mpo wawili? Mama, naomba nifungue macho yangu basi.
Mungu wangu. Ah, hayo yanayojiri sasa hivi yanatisha. Yanatisha. Eh? Ndani hatulali wala hatusinzii, hata kula kwetu ni shida. Hivyo mimi kweli wa kulala sehemu moja na mwanangu kweli? Kama ni simara za dirisha ni nini? Eh? Wanatupaka majivu sura mzima, tunaamka kama mazombi. Kwanza kitandani wametutoaje? Sebuleni tumefikaje? Yaani hata sielewi.
Kweli duniani uchawi upo. Maana yake haya yanayoendelea ndani mwangu ni magumu mno. Eh? Mungu naomba unisaidie, nitie nguvu. Maana yake Baba Sokolo kila ninapompigia mara kesho, mara kesho kutwa, mara kesho, mara kesho kutwa. Huyu mzee mbona ananitia matatani na yeye jamani? Au kwa sababu mimi namkataa? Basi akija mimi safari hii wala sitamkataa, ni bora nimkubali. Maana yake hii hali inayoendelea humu ndani ni ngumu, inatisha. Uchawi upo.